Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Mara nyingi matumaini yangu na matarajio yangu kwako ni afya njema, kwamba unaendelea vyema na katika shughuli zako za kila siku pia zinaendelea vizuri vile vile. Lakini kuna kipindi ambacho hali inajitokeza na kuwa ni tofauti na matarajio yangu, kwa sababu mimi sio Mwenyezi Mungu, lakini pia mimi sina nafasi ya kumpa ushauri Mwenyezi Mungu afanye nini kwa wafuasi wangu ama kwa mashabiki, lakini pia watazamaji wa Hatua TV. Hivyo basi kama hali imeenda tofauti na matarajio yangu, tuombe Mwenyezi Mungu nami pia na kuombea urejee katika hali njema kabisa popote pale ulipo, ikiwa upo kitandani ama upo katika shughuli zako lakini hujisikii vema, Mwenyezi Mungu akupe mkono wake wa baraka na kheri, urudi katika afya yako njema kabisa, alafu tuendeleze harakati za kujenga taifa lako popote na katika nchi yoyote ile ulipo. Mambo vipi? Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ungana nasi katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Hatua TV, lakini hapa Instagram unabonyeza tu maandishi yameandikwa subscribe, kisha unagusa alama ya kengele na ukujia utakuwa unapata video zetu zote katika nchi yoyote ile utakayokuwepo. Moja kati ya habari kubwa sana ambayo nataka tushirikishane leo ni habari ya majonzi, masikitiko, lakini pia na maumivu makubwa mno mno mno. Dulla Makabila nadhani wengi tunamfahamu na anajulikana vizuri kama ni anajiita ni King of Singeli, lakini pia anajiita mwimba Singeli tajiri kuliko wote. Ni jamaa mmoja anajua sana kubrag na stuff kama hizo, kama na hip hop vile vile, lakini haimaanishi kwamba ana nguvu ya kuzuia maumivu ambayo amekuwa akiyapitia kwa sasa. Ni mara nyingi amekuwa akiulizwa kuhusiana na aliyekuwa mke wake ambaye alioana naye kwa kipindi fulani na mambo yalienda viral by the way, ashukuriwe Mungu kwa ajili yake. Lakini baada ya muda kadhaa ama miaka kadhaa, I mean miezi kadhaa, ndoa yake ikavunjika na mke wake alionyesha kama amepigwa na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo na mambo mengi yanazungumzwa kwamba Dulla amevumilia mambo mengi mpaka imefikia hatua hiyo, basi ni kiburi, dharau na matendo machafu ya mwanamke. Lakini Dulla hakuwahi kumsema vibaya huyo mwanamke Zai, kwa sababu inaonyesha dhahiri kabisa alimpenda kutoka moyoni. Lakini leo kafunguka rasmi, amekubali kuingia kwenye kundi la Harmonize, ameungana tena na Makonde na kudhihirisha kabisa kwamba ikitokea akaja kumwamini tena mwanamke, basi yawezekana ikawa ni ngumu sana kwake. Lakini mastaa kibao wamejitokeza kwenye ukurasa wake, wengine wanacheka kwa sababu yeye mwenyewe Ibra ni mtani sana, hata mtu akiwa kwenye majonzi huwa anaweka utani, lakini wengine wamempa moyo huku akisema huyo mwanamke anampotezea muda na aendelee na mambo mengine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa nini nasema ameungana na Harmonize? Harmonize anajiita single boy forever na ni moja kati ya vijana ambao wanasema yeye bado hajabahatika kupendwa, na hata akipenda basi yeye huwa hapendwi. Ni single boy mmoja matata. Yeye mwenyewe Dulla ameandika hivi, na nukuu: mtu yeyote atakayekuja kunisikia nasema nampenda mwanamke yeyote, basi mtu huyo kama nipo naye karibu, yani uso kwa uso, basi naruhusu anipige hata kofi, kwa sababu nimegundua mwanamke sio mtu wa kumwamini hata kidogo. Haijalishi atakuaminisha kiasi gani, nafikiri muda niliobaki nao ni bora nikautumia kupambania maisha yangu na kuhakikisha nakuwa na hela zaidi ya hapa. Ila sidhani kama ni sahihi kuwekeza tena hisia zangu kwa mwanamke yeyote yule. Tena huenda ikawa nilichelewa kugundua hili, ila sasa hivi nimeelewa. Na sio kama nimeamua hivi kwa hasira, hapana, ila ni kwa sababu kwenye maisha yangu alibakia mwanamke mmoja tu wa kumwamini, mwanamke ambaye niliamini atakuwa kwa ajili yangu tu na si mtu mwingine. Hata kama tutapitia situations yoyote ile ambayo itampush kufanya kitu tofauti, niliamini hawezi kuniumiza na hatokuja kuweza, ila kama yeye kaweza, basi hakuna ambaye atashindwa, maana yeye ndo alikuwa wa mwisho kumwamini katika maisha yangu. Akaweka alama ya kulia. Akasema nimeumizwa, nimeumizwa, niseme tu nimeumia sana sana. Hii sio kiki wala trending za mitandaoni, ni maisha halisi kiukweli. Napitia kipindi kigumu sana. Nakumbuka Hassan Mwakinyo Junior aliwahi kuniambia kwamba mapenzi kwake anayapa 5%, tena hata hizo 5 bado anaziona nyingi.
Ila naamini sasa hata akinipigia simu tutakuwa tunaongea lugha moja. Moyo wangu nahisi unawaka moto, naumia sana, sitaki tena mapenzi wala mahusiano, sitaki, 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 sitaki tena. Akanyosha mikono juu na akaweka alama ya kulia. Huu ni ujumbe ambao umeibua mastaa wengi sana, yani mastaa wengi mno, akiwemo Wolper Stylish, nimemuona pale juu akasema hivi: maskini shoga yangu, umenidhalilisha sana. Kwa nini? Kwa nini ilikuwa sipatikani? Hebu ngoja nikupigie somo nikupigie somo, sikuelewi kabisa, ila pole mzee mwenzangu, haki tena nimecheka, pole na kupigia. Gigy Money akasema move on mbwa wewe, sikupi pole, haki ya Mungu, na kufuata ulipo na kuchamba, hasa kwani yeye kakuumiza, mimi rafiki yako sijawahi. Acha kujitia nuksi kunguru wewe, si mlogaji wewe. Haya, mloge, achana naye, move on. Dulla, hii iwe ya mwisho, unampa bichwa tu, afu ni mwanamke wa kawaida mbona, na kuomba usirudie. Angela akasema bado hujasema, yani mpaka useme, akaweka alama ya kucheka. Lukamba akasema bro, sikiliza nyimbo ya bosi kaka. Nipende kukuambia tu kwamba utasahau na utapenda tena na utanenepa kama mimi. Mbwa mmoja asikupe tabu, njoo nikupe darasa la kumove on. Miezi miwili unalia, mimi niliyepoteza miaka 4 vipi? Anamaanisha kwamba ndoa yake imedumu miezi miwili, analia kiasi hicho, lakini yeye Lukamba alishawahi kuwa kwenye mahusiano zaidi ya miaka 4. Nakumbuka alikuwa kwenye mahusiano fulani na Sesi, yes, lakini mambo hayakuwa mazuri. Nifa akasema sasa kale kadada kaliko kuposti jana vipi Dulla? Akaweka alama ya kulia. Sikataumia na kenyewe jamani, huko kaliko jamani, mapenzi haya jamani da. Lushaina akasema nikajua unataka na wewe utoe asante dia ex. Sema nini mwanangu, una kitu. Akaweka wazi kabisa kwamba labda na yeye alitaka aimbe ngoma za kumzungumzia dia ex kwa sababu yeye mwenyewe Rushaina ameshawahi kumkumba mambo kama haya. Kan Baruku yeye akasema yani kila nikijikaza niendelee na maisha yangu, content zinanifuata zenyewe. Lakini pia mwingine akasema mbona mambo yanaongeleka jamani, Linex Sunday Mjeda huyu. Maimartha yeye akasema mdogo wangu jamani, akaweka alama ya kulia na kushukuru. Wengine anasema hawezi kwa wewe unavyopenda, hauwezi kuwa single milele, unapenda wanawake. Mwingine Dida akasema Dulla ushafeli ujue, umefeli mno. Mwingine akasema mbona ghafla, ghafla sana Abdullah. Mwingine Batuli akasema bado hujasema mbwa wewe, hatuna pole za bure. Wengi sana wanamcheka Dulla kulingana na namna ambavyo amejiweka, lakini si kwamba wanamcheka moja kwa moja, kwa sababu wanafahamu moyo wa Dulla, na Dulla ni moja kati ya watu ambao wanapenda utani kupita kawaida. Watu kibao sana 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 sana. Mwingine akasema Dulla, maneno unayamaliza, usiyamalize yote kwa sababu tunakufahamu. Moja kati ya udhaifu ambao wasanii wengi na watu wengi wanamfahamu Dulla ni kwamba akipenda huwa anapenda kweli na hana kujificha na anaoa kabisa yeye. Si mtu wa tititititi sana, lakini huwa anaoa. So nini kinaendelea kwake? Tuendelea kukujuza, lakini pia pole bwana Dulla bana, yani pole sana. Sasa tunashindwa kuwa serious kulingana na wewe mwenyewe, japo mkali wenu alishasema kwamba Dulla alimpenda sana huyu mwanamke wa safari hii. So wewe una maoni gani? Acha comment, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.